Kwa jina naitwa Donald Samson Kayambi. Ile ni kazi yao kuhimiza kwenye upande wa ofisi zao za kazi kule. Wanapokuja kulimbikiza kwamba eneo lile limefungwa. Eneo lile limefungwa, imani yangu haipo kama kweli limefungwa. Maana inaonekana kwamba kuna leseni la mtu na linafanya kazi. Halafu na wenyewe kama viongozi wa eneo hili wanajua kwamba mapato tunachukuaga hapa. Ilikuwa mida ya saa 3 nikapata taarifa kwamba wadogo zangu wamepoteza maisha kutokana na kazi ya utafutaji Nyamalimbe, wamepondwa duara.
Kwa majina naitwa Emmanuel Deogratias Kisinza. Tukio hilo lilitukuta kwenye muda wa saa 11 za kuelekea asubuhi. Baadaye nilipopigiwa simu niliamka nikaondoka hadi kwenye tukio husika. Nilifika kweli nikakuta tukio nililoambiwa la kupondwa vijana wa Sobora, kweli nilikuta wameshapondwa. Unaona. Baadaye pale tukafanya jitihada za kuweza kuwaokoa, lakini ilikuwa ni kazi. Kifusi kilichokuwa kimemwagika kwa ndani kilikuwa ni kikubwa.
Kwa majina ninaitwa Tablei Manyandodi Kayambi. Hao vijana waliopoteza maisha ni watoto wangu, watoto wa kaka yangu wote wawili. Wamepoteza maisha kwa kufukiwa na udongo kwenye shughuli zao za utafutaji wa madini.
Kwa nini tunalazimisha kwenda kuchimba kwenye duara ambazo zimefungwa? Kwa nini tunalazimisha? Kwa nini? Kwamba lazima niende kwa wizi, kwa kutokujua, nikachimbe kwenye duara iliyofungwa. Uchimbaji mdogo mdogo hauruhusiwi usiku. Sisi tunakwenda usiku. La kujifunza la kwanza ni hilo. Tufanye uchimbaji wetu kwenye maeneo ambayo ni rasmi, maeneo ambayo yameruhusiwa, maeneo ambayo kuna uongozi na kuna hatua za kufuatilia masuala ya kuzalisha, ya kiutawala au ya kiajali yakitokea. Tusifanye njia ambazo ni haramu za mkato mkato kama hizi ambazo ndugu zetu hawa walifanya. Ni ajali ndiyo, kweli ni ajali kubwa, lakini inapotokea imefanyika kwenye eneo ambalo halikuwa sahihi kwa muda ule mahali pale, tunasema hata hivi vifo havikuwa sahihi.